Kampuni ya ZMCL inayomiliki vyombo vya habari vya Zenj FM na Zenj TV huenda ikafilisiwa baada ya kampuni hiyo kushindwa kulipa mishahara ya wafanyakazi wake kwa takriban miezi 29. Kulingana na uamuzi wa Mheshimiwa Yesaya Kayange ambaye ni naibu mrajisi wa Mahakama Kuu visiwani Zanzibar juu ya maombi ya madai namba 6 ya mwaka 2020 iliyowasilishwa mahakamani hapo mwaka huu Februari 20, iliyoombwa na Ali Mohamed na wenzake 9, yaliomba mahakama ya kazi kufanyia utekelezaji uamuzi wa Dispute Handling Unit kwa kifupi DHU ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2019, ambayo ni kukubali kwa mmiliki wa kampuni ya ZMCL inayomiliki vituo hivyo vya habari kuwalipa wafanyakazi hao 10 mishahara yao yote wanaodai ndani ya awamu 4 kwa kila mwezi kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Aprili mwaka huu, jambo ambalo halikutimizwa na mmiliki huyo. Kufuatia hatua hiyo, mahakama ya kazi Zanzibar imempa mmiliki huyo wa vyombo vya habari muda wa miezi miwili tu, ambayo ni kuanzia mwezi Juni hadi tarehe 30 mwezi Julai awe tayari amekamilisha malipo hayo. Kikao hicho kilichoongozwa na kaimu mrajisi wa Mahakama Kuu Zanzibar Mheshimiwa Yesaya kimekataa maombi ya wakili wa upande wa wadaiwa Salum Taufik yaliyotaka kulipa kidogo kidogo. Katika utekelezaji wa maombi hayo, kikao kimeridhia kuwa iwapo kampuni hiyo itashindwa kuwalipa wafanyakazi hao hadi tarehe 30 mwezi Julai, basi itaamuru kukamatwa na kupigwa mnada wa nyumba za ZMCL iliyo maeneo ya Mombasa SOS, gari aina Harrier lenye namba za usajili Z977GR na gari aina Sienta lenye namba za usajili Z202FN na nyumba iliyo maeneo ya Dole pamoja na mitambo miwili ya kurushia matangazo ya redio na television. Ni jumla ya shilingi milioni 64,889 za Kitanzania ambazo wafanyakazi hao wanaidai kampuni ya ZMCL. Kufuatia utekelezaji huo katika mahakama ya kazi kisiwani humo, KTV TZ Online imefanya mazungumzo na mawakili wa pande zote mbili kuona wanazungumziaje hali hiyo.
Ni kesi ambayo ilikuwepo huko DHU, ni kesi ambayo inawahusu mmiliki wa Zenj FM ambayo alikuwa anafanya kazi na hawa wafanyakazi 10 ambao wanamdai mishahara yao. Ndani ya mishahara hiyo wafanyakazi hawa ni 10, lakini wanadai mishahara kwa kiwango tofauti tofauti. Kuna ambao wanadai mishahara ya miezi 20, kuna ambao wanadai mishahara ya miezi 10, wengine wanadai miezi 5. Yani wako tofauti tofauti, nategemea na ile jinsi gani waliingia kazini pale. Kuna wengine wana miaka mingi, wengine wana miaka kidogo. Sasa imetokea kipindi chote hicho hajawalipa mshahara. Walikubaliana kwanza nje ya kabla kwenda kokote, kabla kwenda DHU walikubaliana wakiwa wanadai kwamba tunaomba mishahara yetu, akawajibu nitawalipa, lakini akawapa date, hatimaye hakuwalipa. Na baadaye wakaenda DHU huko ambako nakwambia wanakwenda wafanyakazi kudai haki zao, na pia huko aliahidi pia, lakini pia hakulipa pesa hizo. Hatimaye baada ya kutoka kule DHU ndo wakaamua sasa kuileta hii kesi huku kwa ajili ya kukaza hukumu juu ya yale maamuzi yaliyotoka kule DHU. Sasa leo hapa tumekuja na hii kesi. Wakili wa upande wa pili, yani upande wa huyo mdaiwa, yeye aliomba mahakama kwa niaba ya mteja wake ambaye ni mmiliki wa hiyo Zenj FM kwamba anaiomba mahakama, yeye hakatai kuwalipa, lakini anaiomba mahakama impe miezi miwili kwa ajili ya kuweza kufanya malipo. Lakini ndani ya miezi miwili hiyo anasema atalipa kwa mwaka mzima, yani atawalipa kwa awamu. Wafanyakazi wote atawalipa kwa awamu kuanzia miezi miwili hii, yani kuanzia June na Julai apewe. Kwa hiyo baada ya Julai ataanza kuwalipa kwa mwaka mzima, kitu ambacho sisi wakili wa upande hawa wa wadai hatukukubaliana nacho, kwa sababu ni deni lipo la muda mrefu na mishahara ni ya miezi mingi, si ya mwezi mmoja, ni ya miezi mingi. Kwa hiyo hatuwezi kukubaliana na hoja yake hiyo. Hiyo ni hoja ya kwanza ambayo inatufanya sisi tukatae madai ya hoja zake hizi. Lakini hoja ya pili aliyoitoa kwamba yeye alishindwa kulipa kwa sababu alikuwa anadaiwa sehemu nyingi, anadaiwa kuna vitu vingi anatakiwa alipie, alafu ndipo alipo wafanyakazi. Sasa kwa madai hayo sisi hatuwezi kukubaliana nayo, kwa sababu kila kinachomhusu yeye ni liability yake yeye, si liability ya wafanyakazi. Hawezi kuchukua liability zake akaziingiza katika masuala ya wafanyakazi, kitu ambacho sisi hatukubaliani nacho, na tukaiomba mahakama itoe amri Ya kuuza mali ambazo zimeshikiliwa, ambazo wanaomba hawa wafanyakazi, mali hizo ziuzwe, ikiwemo jengo na gari mbili ziuzwe ili hawa waweze kulipwa. Na kitu ambacho sisi tumeiomba mahakama kwa sababu ni kitu kizuri, kwa sababu atakapouza manake atapata kuwalipa hawa, na yeye kama hana pesa atakuwa yake ashamwishia, basi itakuwa mambo yamekwisha na hawa watapata haki yao. Haya, mahakama nayo ikatoa maamuzi yake. Mahakama imetoa maamuzi baada ya kusikiliza pande zote mbili, na ikatoa maamuzi ya kwamba mdaiwa atapewa miezi miwili, yani namaanisha mwezi wa 6 na mwezi wa 7, alipe deni lote na sio vile kwa awamu, kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo pia mahakama imetoa option kwamba mtu anaweza kukata rufaa akitaka kuhusiana na maamuzi hayo. Sisi upande wetu tumeridhia hilo, tunasubiri miezi miwili kwa vile atawalipa kwa awamu moja, basi tumeridhia na tunasubiri ndani ya miezi miwili ili awalipe.
Sisi kama wanasheria tumeyapokea vizuri tu. Sisi hatuoni kama kuna haja ya kukata rufaa kwa sasa hivi. Ni maamuzi ya tunahisi ni maamuzi ambayo yamezingatia haki za kila mmoja. Wafanyakazi wanadai mishahara yao kwa kipindi kirefu hawajalipwa, na sisi tulikuwa hatuna pingamizi ya kuwalipa, lakini hali yetu ya kifedha haikuwa nzuri kwa wakati huo na mpaka sasa hivi si nzuri, lakini kwa sababu ni maamuzi ya mahakama, sisi kama waajiri tunategemea kwamba tutaweza kulipa ndani ya muda ambao mahakama imetoa. Inabidi tuangalie pande zote mbili, maana yake mwajiri na yeye ana matatizo yake na wafanyakazi wana matatizo. Kwa hivyo kila mmoja lazima atizame haja zake yeye na haja za mfanyakazi wake. Wafanyakazi wanahitaji mishahara yao, wanaweza kustahimili mwezi mmoja, miwili, mitatu, lakini kizidi hapo tena inakuwa mtihani. Kwa hivyo inabidi wewe kama mwajiri pia nawe ujikaze, hata kama biashara haiendi, inabidi utafute mbinu nyingine za kuwapatia haki zao wafanyakazi.